Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya kutokea Morogoro, lakini pia alikuwa mchezaji wa Simba Sports Club na miongoni pia mwa wachezaji ambao ni winga hatari ambaye alishia kuonesha makeke yake kunako michezo mbalimbali na kuweza kujinyakulia umaarufu hapa nchini Tanzania. Sasa winga huyo kimataifa Tanzania Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya amecheza dakika 60 mechi yake ya kwanza katika ligi kuu Misri, wakati timu yake ya ENPPI ikikubali kipigo cha magoli 2-1 kutoka Al Ahly ya nchini Misri kwenye uwanja wa Petro Sport jijini Cairo. Kichuya alijiunga kwa mkopo ENPPI mwishoni mwa wiki hii akitokea timu ya Pako ya daraja la pili iliyomnunua kutokea Simba. Kichuya alianza katika kikosi hicho na kucheza dakika 60 kabla ya kutolewa katika kipindi cha pili, nafasi yake kuchukuliwa na Ahmed Rafi. Kipigo cha ENPPI ni mwendelezo wa matokeo mabaya ambayo sasa ameyapata mbele ya Shiza Ramadhani Kichuya, mchezaji mpya dhidi ya Al Ahly, ikiwa ni siku mbili tu tangu timu yake ya zamani ya Simba ilipopokea kichapo cha magoli 5-0 kutokea kwa Al Ahly katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Katika mchezo huo bao la ENPPI lilifungwa na Mahud Kaud katika dakika 80, huku ya Al Ahly yakifungwa na Ayman Ashraf dakika 38 na Junior Ajay dakika 54. ENPPI kwa sasa ipo nafasi ya 14 ikiwa na pointi 21. Pigo hicho kinazidi kuiweka vibaya katika msimamo wa ligi hiyo. Vikosi vilivyoanza katika mchezo huo, kikosi cha ENPPI kilikuwa kikiongozwa na Amiri Hossam, Ali Fawiz, Rami Sabri, Ahmed Saba, Amri Al Hanawi, Mohamed Toba ambaye alitoka na kuweza kuingia Wilfred Yeso dakika 57, Mahud Gali, Mohamed Ashraf, Ahmed Shakur, Elhamed Fathi dakika 64 akaingia Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya akajumuisha katika kikosi hicho, lakini baadaye akatoka akaingia Ahmed Refat dakika 60 ambaye ndiye aliweza kuwapatia goli, lakini Mohamed Kaud naye alikuwepo katika kikosi cha ENPPI. Kikosi cha Al Ahly kilichoanza siku hiyo ya jana kilikuwa na mabadiliko kidogo kuhusiana na walivyocheza na Simba. Alikuwepo Mohamed El Shanawi, Mohamed Hani akatoka baadaye akaingia Basin Ali dakika 81, Saadi Samir, Ayman Ashraf, Ali Malub, Karim David Walid ambaye pia alikuwa katika mchezo wa Simba, Amri ambaye pia alitoka baadaye akaingia Hossam Ashour dakika 68, Nasri Matthew, Hussein El Shahat, Gerard pamoja na Junior Ajay ambaye alitoka akaingia Salah Mahussein dakika 75. Ndio ikamilisha na kuweza kuchabangwa timu anachezea Shiza Ramadhani Kichuya ikaweza kuchabangwa magoli 2-1 ambako mchezo unamalizika dakika 90, Al Ahly 2 ENPPI ya Shiza Ramadhani Kichuya goli 1. Kwa hiyo tukutane tena kwenye taarifa zingine mbalimbali tuweze kujuzana ambayo yameweza kujiri, lakini hakikisha na subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo tu unakuwa ni mwanafamilia wa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova, tukutane Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Nova. Then tuna share ideas, tunabadilishana mawazo, then na kuwa vizuri zaidi.